Hii ni Recap, naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii ni SNS, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Wiki iliyomalizika ilikuwa ni wiki yenye mambo mengi sana, kuanzia kwenye Valentine's Day tarehe 14 Jumapili, drama juu ya drama. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tumekuwa introduced, tulikuwa tumetambulishwa katika ulimwengu wa huba, mapenzi mapya kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Bahati mbaya hapa katikati yakaibuka ya kuibuka yakawa yamedivert ile attention yao, fungate lao kutoka Zanzibar. Kwanza wakiwa Zanzibar kule Mama Zuu akalipuka huko.
Akaliwasha.
Hiyo fungate ilikuwa na vitu vingi, Yani ilikuwa ni short lived.
Sana sana. Yeah.
Yeah.
Lakini baadaye ndo hivyo, ikaibuka la Rayvanny na Paula. Huba likasimama kidogo, lakini limerejea rasmi Alhamisi ya jana. Tukaona kwenye Insta story zao wameshare video wakiwa wanapigwa michata, tattoo. Afu huyu jamaa anaye mchoraji ndio ule mume wake na nani?
Haitham.
Haitham.
Yeah.
Anaitwa nani yule jamaa?
Anaitwa nani? Ah, ana jina lake moja gumu.
Huyu jamaa ndio anachora ma celebrity wengi.
Wengi sana ya,
Yeah.
Okay.
wengi sana.
Jamaa shamchekegi pia huyu mwanangu atakachore moja hivyo wakati fulani alipataga uba moja.
Yeah?
Asema tu mambo yaliingiliana ikawa hivi ulisha wapi ile show kuchora tu.
Achana na mambo hayo wewe.
Unahisi Chris angeandika nini?
Sasa
Sijajua lakini
unasikia kuna tattoo ambazo mimi rangi yangu nyeusi kabisa. Of course tattoo inaweza kukaa.
Hivyo una tattoo Chris?
No, sina.
Alikuwa atakachore kwa sababu mimi sina kabisa.
Wewe una? Okay. Mimi sina in case.
Mimi siwezi nikachora tattoo.
Alikuwa atakachore kwa sababu yule mrembo. Wangu lishikika mwana wacha masiara.
Mbona kurusha story wewe?
Sema sasa mwisho wa siku mrembo kama vile akazingua.
Kwa hiyo akaahirisha. Lakini imagine kama ndo angejipiga muhuri wa moto afu huba
Alishukuru sana.
Alafu penzi likaingia mtoni.
likazingua.
Angejipiga pasi tu.
Sasa.
Kwa sababu imetokea kwa watu kibao.
Yeah. Sema kiukweli hakuna kitu kigumu sana kama kuchora jina la mtu kwenye mwili wako, mtu ambaye naingia tu kwenye ulimwengu wa mahusiano, yani ni partner wako kimahusiano.
Yeah.
Ni bora ukachora jina la mdogo wako, mama yako, baba yako, kwa sababu unajua no matter what undugu hawezi kuja kuvunjika. Au sio? Mbona unacheka?
Naona Vanessa na Rotim nayo ilikuwa faster tu wamepigana hizo mitatu.
Yeah.
Rotim wenyewe wameandika majina kabisa.
Watu naamini TD amesema amechora la mama yake hapa.
Okay.
Tonani Hadija.
Uzuri mama ataendelea kuwa mama.
Asa akasema kwamba mimi nikimwandika mpenzi wangu hapa nikimwacha afu kesho akiwa na Harmorapa sitajiua mimi.
Okay, lakini ndio hivyo, wapenzi hawa Kajala pamoja na Harmonize wamechorana tattoo. Ukiangalia kwenye chini hapa ya shingo ni kushoto wamechora.
Yeah.
Yeah, Kajala yeye ameandika, ameweka crown ya king, alafu akaandika H, alafu na kopa ambayo imegeuka juu. Alafu kwa yeye Kajala akaandika hiyo crown, Harmonize kaandika crown ya kike ama queen, sio?
Harmonize.
Alafu K then kopa. Kwa hiyo ni tuseme wanajihakikishia namna ambavyo wamezama.
Yeah.
Sasa leo nilikuwa napitia Insta story ya Kajala, nikaona wanaimba nyimbo za Ramadi, kuna wanaimba pia Kipenda Roho, wanaimba kwa pamoja, utamsikia Kajala pia, kumbe sauti anayo bwana.
Yeah.
Kazi kwake tu. Kazi kwake nani Harmonize kumuingiza studio.
Walifanya hivyo Zanzibar pia. Walikuwa wanaimba ile wimbo wa Kasim Ganga, anasema sali tamu kuliko mapenzi na kataa.
Okay.
Wakawa wanaimba wote pamoja.
Yeah.
Yeah, nikasema
Okay.
Alafu kile chumba kina makopakopa nini?
wanaweza wakatengeneza kabendi fulani hivi, Kajala na Harmonize nini, kawa ina make sense.
Yeah.
Yeah, so mapenzi yame pamba moto kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Unahisi kama ni kasi sana wanakimbiza mahusiano yao au nyinyi mnaonaje?
Yeah, hatari. Of course unajua wanasemaga kwamba penzi bwana, mtu akiwa katika penzi zito, wanasema mtu asikii wala haoni.
Yeah. Mm-hmm.
Wengine wanasema kipenda roho ula nyama mbichi.
Penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi. Sauti yangu mbaya bwana, msamehe. Hiyo ni Fresh Jumbe hiyo.
Yeah.
Mnaifahamu hiyo ngoma hiyo? Nyinyi watoto wa juzi hamfahamu ngoma ya Fresh Jumbe nyie. Mnajua ngoma hiyo ya Fresh Jumbe?
Ngoma madhara.
Penzi anaitwa Fresh Jumbe huyo, bonge moja ya mwanamuziki.
Yeah, anamjua.
Anaitwa Penzi ni Kikohozi.
Yeah, kabisa. Kama penzi kikohozi huwezi kuficha. Sasa Harmonize alikuwa anahojiwa Times juzi juzi.
Akawa anamzungumzia Kajala, akasema Kajala ni aina ya mwanamke ambaye huwezi kumdanganya labda kwa gari, umeona, au kwa pesa, kwa sababu sisi tunatoka anatuona ni Harmonize anatoa ngoma ya kwanza, ngoma ya pili.
Washaona yote hayo.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo alikuwa anamuelezea ni mtu ambaye amempenda Harmonize. Yaani unajua ni kwamba Harmonize anaamini kabisa Kajala amenikubali kwa kila kitu. Kwa hiyo wao ukiwaona wawili kabisa wote wameingia mazima miguu yote miwili. Yaani wamependana, wameaminiana, yani hivyo. Kwa hiyo sishangai kuona wanachorana nini, ni yale mapenzi yanawapelekesha. Yaani huba limekamata kweli kweli. Mpaka hiyo ngoma ya Kasimu Mganga kwamba anayesema asali ni tamu kuliko mapenzi, wao wanakataa. Umeona, wameunga mkono. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa nafasi yao wameelewana. Mimi kuna siku ndugu yangu shamshuhudiaga nyuma kidogo hapa. Sema yeye walikuwa na mtu wake, yaani huyu amejitoboa damu, yule bibie pia wakatia kwenye juice damu zao, wakachanganya wakawa wanakunywa.
Kweli? Ah, yeah.
Yaani kama agano amejipa, yani lilikuwa ni penzi.
Kazi ipo hapa.
Umeona? Kwa hiyo kikweli
Hiyo nimeona amefanya juzi Machine Gun Kelly yuko na mrembo wake huyu, nani anaitwa Megan.
Yeah.
Ana cheni yake ambayo ndani ya kidude kule kwenye kichwa pale kama shilingi hivi, lakini kama kioo, so mle ndani kuna damu ya Megan.
Okay.
Kwa, yeah, kwamba I have your blood on my neck, kwa kuonesha kama nakupenda.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ndugu huyo pia alifanya hiyo.
Yeah, alipitia kwenye hiyo phase.
Sasa walikunywa kabisa,
Hao walikunywa wale kama agano, walikata wakatia kwenye glass.
Nilitambulisha kwamba nilikutambulisha kama msemaji.
walikula amini.
Sema msemaji naona anavuka mipaka msemaji.
Sema mwisho wa siku mambo haikuwa sawa.
Eh?
Kapewa lift anaanza kupiga honi.
Anapiga naoni msemaji vipi msemaji?
So kwa Kajala na Harmonize mimi naona kabisa of course mambo yamekuwa ni moto sana kwa sababu labda ya huba limekuwa ni zito.
Okay.
Unajua sioni kama wanaharakisha ama wako na speed ya 5G.
Yeah.
Haya pengine waliyatengeneza muda mrefu sana, kwa sababu tangu mwaka jana kulikuwa kuna hizo tetesi kwamba Harmonize, kipindi hata hatujajua kama amechana na Sara, Harmonize na Kajala, na hata yeye mwenyewe Harmonize alienda kule Mtwara kwenye show yake ile ya kufunga mwaka, akasema kwamba wanasema anatoka na Kajala, alichombeza kidogo hiyo kwenye stage.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zimekuwa muda mrefu, na lifestyle ya Harmonize imekuwa mara nyingi sana inamuhusisha Kajala kwenye matukio mengi sana. Unakuta Kajala anaonekana either Harmonize ana show yake, event zake, Kajala lazima atakuwepo. Kwa hiyo wamekuwa na huo ushikaji kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa imefika kwenye point wameingia kwenye mahusiano. Nadhani walishatengeneza ile bondi muda mrefu. Sasa hivi ndio ile impact ya bondi yao inaonekana sasa. Kuonekana kwamba tunapendana guys, sio kwamba tumeingia tu kwa bahati mbaya, kwa sababu kufikia maamuzi ya kuanza kuchora tattoo kwa mtu kama Kajala, Kajala ambaye tunafahamu wanaume wengi sana wanamkubali huko nje. Hakuna mwanaume ambaye pengine hatamani nafasi kwa Kajala. Inawezekana tu mimi na ndugu yangu kama
Hamna. Yeah.
sisi tuliko pembeni.
Asipo pembeni hatupo.
Sasa kwa hiyo wanaume wengi sana ambao wanatamani kuwa na Kajala. So imagine Kajala anajisacrifice ama anajitoa kabisa. Guys, mimi nimeshapigwa kufuli, nimeshapigwa lock na Harmonize, nimeweka mpaka tattoo. Kuna tattoo zingine unajua tena ni ngumu kufutika eh. Mnalavu mpaka sasa hivi ana struggle tattoo hajafuta na anaenda kanisani hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba haya ni maandalizi mazuri ambayo waliyafanya wao wenyewe kupitia urafiki ambao walikuwa nao, na sasa hivi ni mapenzi mazito sana yanaonekana. Na Harmonize kwake yeye hii ni nafasi nyingine ambayo kubwa sana, kwa sababu namuona yeye kama mnufaika zaidi kwenye haya mahusiano, ukizingatia vitu ambavyo wanavifanya vinahitaji power ya Kajala pia. Tofauti na Kajala, Kajala sio msanii, ni movie tu ambazo yeye akifanya wataangalia basi. Harmonize anahitaji kazi ambazo mashabiki wa support wakati wote, kuwa kuna hizo updates na vitu vingine. So anapokuwa na mtu kama Kajala ambaye naye ana fan base yake kubwa, kwake yeye naona kabisa ni advantage. Unaona? Kwa hiyo nadhani maandalizi yao mazuri ndo haya yanaonekana sasa hivi matokeo yake, kwa maana ya kwamba speed hii ambayo tunaona kama inaenda kasi sana, vitu vingi vinatokea haraka haraka. Msishangae mkakuta Harmonize kavunja goti hivi karibuni. Hivyo ni vitu ambavyo sitashangaa sana.
Will you marry me?
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri ambayo waliyafanya enzi za urafiki, na unaona Kajala amemsoma sana Harmonize, sasa hivi mwenyewe yuko comfortable.
Tusishangae.
Anasema kuna ile caption aliandika muda mrefu kidogo, akasema kwamba sikumbuki vizuri, lakini alizungumzia kwa kwamba ndoto zake zinaishi kwenye maisha ya Harmonize, kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah, kwa
Ilikuwa powerful sana ile.
Yeah, Kajala, yeah.
hiyo ilikuwa ina nguvu sana kuonyesha kwamba yeye kwa kiasi gani amezama kwenye dimbwi zito la mahaba ya Harmonize. Lakini lingine, Kajala unajua, achilia mbali uhusiano wake na P-Funk ambao kipindi hicho kizazi hiki cha social media 2010 kilikuwa bado sana,
Kwa bado sana.
Sisi bado.
hajawahi kuonekana na mwanaume akajiachia kama hivi.
Tena watu wote wakajua, zaidi tu ni tetesi kwamba anatoka na fulani na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ni kama amekuja katika ulimwengu huu mpya kabisa ambao haujawahi kuexperience, mgeni kabisa.
Ni mgeni.
So naona kabisa ni vitu ambavyo kiukweli sione vikivunjika ama vikifutika hivi karibuni, kutokana na kwamba bonde ambayo wameitengeneza ya urafiki, lakini pia Kajala mwenyewe kujionyesha kwamba sasa hivi yuko wazi, amejitoa kabisa kwa Harmonize no matter what. Yeye maisha yake inaonekana ameyakabidhi kwenye ulimwengu wa kimapenzi, penzi zito na Harmonize. Kwa unaona kabisa wakienda mbali, na nafikiri ni hiki wanachokifanya ama speed ambayo inaonekana ni kubwa inastahili, sio kubwa.
Na ogopa sana pale ambapo mwanamke anaandika "You are the best thing I never had." Sasa wale wa nyuma wote wanajisikiaje?
Imagine. Imagine.
Sasa hapa Konde amepewa pointi zote tatu muhimu, unaona?
Tatu, yeah.
Na ni kweli kwamba pengine wanaume ambao walikuwa na Kajala nyuma, ukiachilia P-Funk ambaye kwa kipindi kile hatujui mambo yalikuwaje, si ndio? Lakini baada ya hapo bila shaka amekuwa na affairs kadhaa ambazo hazikuwa open, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Lakini hii hapa ndio open kwake, na ndio hivyo unaona wana share na vitu kama hivyo. Lakini nahisi kile ambacho Harmonize anampa Kajala, anamtreat like a lady.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo bwana Harmonize bila shaka he's been a gentleman.
Kabisa.
Unajua ile ambavyo unamtreat mwanamke mpaka anachanganyikiwa.
Yeah.
Na we talk, hatuongei kuhusu hela hapa, hatuongei kuhusu nini. Ni namna tu ambayo mwanamke unampa muda wako, unamsikiliza, unamshauri, unamwelekeza, unamfanya na kuwa a better person.
Yeah.
Unaona kuna watu wengine unaona anakuambia tangu nimekuwa naye najiona nimekuwa bora zaidi, au sio?
Yeah. Yeah.
Na hii ni kwa sababu labda ya wewe ama yeye, kwa sababu namna ambavyo anampa mwongozo na namna ambavyo anamtreat, and pengine yuko happy sana akiwa na Harmonize kwa treatment ambayo anampa.
Yeah.
Na ndio maana amekuwa akiandika hizi captions nzito nzito ambazo zinampa sifa Harmonize kuonekana kwamba ni mwanaume ambaye amedhamiria kweli kumpenda mwanamke.
Yeah, na pia Kajala amekuwa sio mchoyo kumsupport Harmonize kwenye kazi pia, kwa sababu wakati zimeanza kuvuma hii tetesi kwamba ipo na Kajala, Harmonize alikuwa na show yake zile za kwenda kwenye maklabu, alikuwa naye pia, japo ilikuwa ni ngumu kumuonyesha, lakini yeye mwenyewe pia Kajala alikuwa yupo.
Ilikuwa hawajaonesha ile, yeah.
Tumeona baadhi ya viashiria, sauti, nywele akiwa jamaa anazichezea.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kwenye kazi pia amejitoa kwa 100% kumsupport mtu wake. Na unajua nilikuwa nawaza hakuna kitu kigumu kama kujichora tattoo kwenye mwili wako. Umeona? Wengi wanasema hatuwezi kwa sababu wanahofia pengine nikijiandika hapa labda Mwantumu alafu tukaachana itakuwaje? Umeona? Vipi naweza kufuta tattoo? Lakini kabisa wote wameamua kujiandika kwenye miili yao. Ni watu ambao hapa kuna mishipa ya damu hapa, kuna mshipa hapa unaitwa jugular vein.
Alafu hiyo same sensitive sana hiyo.
Huko hapa jugular vein. Mshipa mmoja mkubwa sana, ukichana hapo unakufa kabisa. Sasa mtu amejichora kwenye jugular vein hapa. Amejiandika K, huyu ameandika H. Kwa hiyo kama unapata nafasi hiyo, ni watu ambao hawawazi kwanza kama wataachana.
Hatari. Yeah.
Yaani hilo alipo.
Hiyo sentensi inaitwa kuachana imefutwa kwenye kichwa chao.
Kwa sababu naamini kuna watu mtandaoni walikuwa ili kwamba wataachana tu, hawaamini kama pengine Harmonize na Kajala wanaweza kufika sehemu. Kwa hiyo mmeona kabisa wamejichora kwenye miili yao, ni watu ambao hawafikirii kama wataachana leo wala kesho. Kwa hiyo kwenye mawazo kwao hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kiukweli naona kabisa kama unavyosema pete pia inaweza kuhusika na sishangai kama amejichora.
Yeah.
Hiyo ni hatua kubwa sana.
Pete ni kitu kidogo sana.
Huyo alishindwa nusu ajichore basi tu alizingua bibia yule.
Kitu kingine ambacho nakiona hapa ni kwamba napenda sana affairs za wasanii zinazodumu kwa muda mrefu kwa sababu zinawajenga wote kwa pamoja. Ningependa sana kuiona hii couple ikikaa kwa miaka yani hata ikiwezekana mpaka wakafika kwenye stage ya mwisho kama tuliona ya Majay na Lulu ambao tayari is official ni Mr and Mrs Francis Caesar.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Napenda sana kuona couple za aina hiyo hapa Tanzania. I think kwa sababu ya mifano ya mahusiano mengi yaliyofeli nyuma imewafanya watu tusiamini sana katika kudumu kwa mapenzi ya watu maarufu.
Yeah,
Kabisa.
Lakini inawezekana kwa sababu kuna mifano kadhaa ambayo tumeiona tayari.
sure.
Nafikiri kitu ambacho kitafanya Harmonize na Kajala akae kwa muda mrefu ni utofauti wa umri wao. Unajua Kajala kidogo mkubwa kwa Harmonize, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni shida sana mtoto wa kike anapokuwa mdogo, mwanaume mkubwa, usumbufu mwingi, makuzi bado na nini, unaelewa. Kajala shamaliza hayo mambo, sidhani kama kuna kitu amebakisha tena. Vitu vingi sana share experience. Sio mwanamke wa kusema unaweza kumdanganya sasa hivi kwa chochote kile, ama akachanganyikiwa sio na hela sio na nini, hizo bata shakula sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda sasa hivi wewe mwenyewe kutulia tu na mtu mmoja, tena ukizingatia kwamba tayari watu wengine washaanza kumchorea vitu vibaya nini, kumtengenezea image mbaya huko kwenye mitandao na nini. Sasa hivi nafikiri ni muda hata yeye mwenyewe naamini atakuwa anawaza hivyo kwamba ni kutulia sasa hivi kuonyesha kwamba amestick na mwanaume mmoja, na ukizingatia kwamba hakuwepo kwenye haya maisha ya kuonyesha onyesha wanaume, sasa hivi amekuja kumuonyesha huyu, itamuia vigumu sana kusema eti leo tena achana na Harmonize, kesho tena tumuone anaonyesha mwanaume mwingine, ni kama anazidi kujiharibia, au sio? Kwa hiyo hapa Harmonize ni yeye mwenyewe kukaa kuhakikisha kwamba anamlinda bibie, asizingue, haki vijana tunajuana sisi, au sio bwana? Yeye mwenyewe ashikilia, atunze penzi lake. Naona kabisa hakuna shida yoyote. Kitu ambacho kitawafanya wakae kwa muda mrefu ni kupishana kwa umri. Wanasema mwanamke akiwa amekuzidi umri kidogo, kuna baadhi ya vitu mwanaume unakuwa kama havikuwi ugumu kumuongoza ama kumuelekeza ama kumuendesha, unanielewa? So unaona kabisa Harmonize amewekewa mkeka tu hapo, ni kazi rahisi sana kwa yeye kudili na mtu kama Kajala, tofauti na angekuwa pengine na mwanamke ambaye kamzidi, yani yeye Harmonize ni mkubwa na vitu vingine kama hivyo. So kwa fact hiyo naona kabisa kwamba maybe wanaweza wakaendelea na wakawepo kwa muda mrefu na pengine wakafika kwenye hizo hatua kubwa, watoto nini, au sio?
Hebu nishauri sasa.
Nikushauri nini?
Vipi, tuchukue mdogo tuchukue mkubwa?
Tutadiscuss baadaye. Ngoja tuone kwanza, tuendelee kujifunza kwa Harmonize, au unaonaje?
Yeah, kweli. Sawa.
Harmonize atatupa majibu.
Tukuachie pia wewe mwana SNS, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uhusiano wa Harmonize pamoja na Kajala? Wameshachora na tattoo, na hisi watadumu kwa kipindi kirefu au ndo ile kwamba vina muda basi wataachana tu, eh? Kwa hiyo tukuachie pia nayo useme yako. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors kwenye Recap. Hadi next time, kwaheri.